Yes, bwana, leo siku yetu ya pili ya kipindi chetu cha Street na Samia, na leo hii tuko hapa soko la Kilombero, tunafanya kipindi chetu, tunazungumza na wamama wajasiriamali, na nina maswali hapa nilipo, nina maswali, kwa hiyo watakwenda kuuliza ni vipi wanafahamu sherehe zinazofanyika mwezi huu hapa wa tatu. Maswali ninayo, na hii hapa ni Hamasa TV. Hello, habari yako sister?
Habari nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Amina Amiri.
Ah, Amina Amiri.
Yeah.
Nina swali hapa, ngoja nikupe ulisome au nikusomee mimi?
Nisome.
Nikusomee?
Eh, ni nani?
Swali letu linauliza siku ya wanawake duniani ni lini?
Tarehe 8.
Ni tarehe 8.
Ndio.
Okay. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani sisi?
Naitwa Mama Asia.
Mama Asia.
Ndio.
Mama Asia, hapo unatuuzia nini?
Hapa nauza bamia, ngogwe, soko la namba 68. Soko zuri sana mama aliyotupa sisi.
Mama leo hapa.
Ndio.
Oh, mama akija hii Arusha manake mitano yake anachukua.
Mama ameshabeba mitano mbele.
Hakika.
Tunahakikisha kabisa mama mitano tena.
Basi nina swali hapa inasema, je, siku ya wanawake kitaifa inafanyikia wapi?
Arusha.
Siku ya wanawake inafanyikia Arusha. Amepata kabisa. Sasa nina swali la tatu. Nina swali la tatu hapa, nimpate mama nani? Mama huyo hapa anatuuzia mchicha safi kabisa. Mama shikamoo.
Marhaba.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa mama nani?
Mama Adija.
Mama Adija. Mama Adija, samani, nina swali hapa. Swali linauliza, je, unamjua mgeni rasmi siku ya wanawake duniani?
Mgeni rasmi ni Mama Samia.
Wow, ni Mama Samia. Ni kweli kabisa umepatia. E bwana, tuko Kilombero. Wakina mama wamefurahi kabisa na ujio wa Mheshimiwa Rais siku hiyo ya tarehe 8. Lakini pia siku hiyo ya tarehe 8 kutakuwa na vitu kibao. Hebu twenzetu. Twenzetu tuwaonyeshe. Mambo? Hawezi nini? Ongea hata kidogo. Hapo unatuuzia nini? Eh? Karoti. E bwana, nimemwona sister huyo hapa, ngoja tuzungumze naye kidogo. Hey, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Poa.
Unaitwa sister nani?
Halima.
Halima. Halima, si unafahamu tarehe 8 kuna sikukuu yenu wanawake? Umejipangaje?
Nimejipanga vizuri na ninasubiria kwa hali na mali.
Lakini pia unafahamu kwamba sherehe yetu hiyo ya wanawake inaambatana na vitu kibao, maanake kutakuwa na matibabu bure kama mtu amedhulumiwa kiwanja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Christian Paul Makonda ametoa hiyo ofa kwa wananchi wote kuja pale ofisini kwake, kutakuwa na wataalamu kibao. Hiyo kitu unafahamu?
Yaani sijui hata nikuambieje. Ndio maana nikakwambia naisubiria kwa hali na mali. Hiyo siku ikifika tutaungana huko.
Nakushukuru sana madam. E bwana, kama hivyo bado tuko street na Samia na leo ni soko la Kilombero. So guess what? Tusubiri tuone nini kinafuatia. It's your boy JOEDZY na hii ni Hamasa TV. Hala. E bwana, lakini sambamba na hilo nimeona acha nizungumze na wababa kadhaa watuambie wanaichukuliaje hiyo siku ya tarehe 8, siku ambayo ni ya wanawake duniani, na wao watupe maoni yao, wanatamani siku ya wababa duniani iweje? Let's go. Hakika mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawa, mambo vipi?
Fresh.
E bwana, hii ni Street na Samia, au sio? Tunafanya kipindi cha Street na Samia na hii ni Hamasa TV, au sio?
Sawa.
E bwana, sasa unafahamu vipi kuhusiana na tarehe 8 ya mwezi wa 3?
Tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku ya wanawake duniani.
E bwana, umetisha sana babu. Kumbe unafuatilia hivyo vitu?
Fresh sana.
Unafahamu bro mgeni rasmi atakuwa ni nani?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bwana, mama la mama.
Mama la mama.
Au sio? Amiri Jeshi Mkuu.
Amiri Jeshi
Watu wote wanamsaluti, sio? Bwana, umetisha.
Poa,
Lakini pia oa, ni aje? Unaitwa nani?
Naitwa Amadi.
Unafahamu kitaifa hiyo sherehe inafanyikia wapi?
Arusha.
Arusha, sio? E bwana, kama unavyoona hata wanaume pia wanafuatilia sherehe ya akina mama duniani. Sasa ngoja nipate maoni, siku ya wababa wanatamani iweje? E bwana, vipi?
Fresh.
Siku ya wababa unaonaje?
Siku ya baba kwa kweli sielewi ipo, lakini tuipe kwanza kipaumbele hii ya kina mama.
Tuipe. E bwana, kama unavyosikia wanasema tuipe kwanza kipaumbele sherehe ya kina mama, lakini mimi nafikiri na siku ya wababa kuna jambo kubwa linaweza kuja kufanyika hapo mbele, kwa sababu tunaye mama msikivu, mama mwelewa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. E bwana, anaitwa JOEDZY na sasa Hatupate hata tikiti, hata tunda moja.
Lipo.
Lipo wapi sasa tuwabless hawa?
Fresh.
Haina noma bwana, tumepewa mpaka matunda. Hii yote ni nguvu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Vijana wako mashambani, wanalima, wanafanya kila kitu. Na hii ni Arusha, wanasema siasa na uchumi. Basi na mimi najiokotea tunda langu na ishia zangu. Na hapa ni soko kuu la Kilombero. Vitu kibao vinapatikana hapa. Wananiambia ni soko?
Soko la jumla.
Soko la jumla Kilombero. Bwana, tisha sana, ni soko la jumla Kilombero. Lakini sambamba na hilo tuna kauli mbiu ya siku ya wanawake duniani, nayo ninayo hapa, so nitampatia madam aweze kutusomea, watu wote waweze kujua. Madam, kauli mbiu yetu ya siku ya wanawake duniani ni hii hapa, naomba uwasomee ili waweze kujua na watu wengine.
Kauli mbiu yetu inasema hivi ya soko namba 68 inasema wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji.
Oh yes. Bwana, kama hivyo unavyoona akina mama wamefurahi, na ni kweli kabisa kauli mbiu inawabeba wao akina mama na wasichana. Naitwa Joedz. Bwana, twenzetu tukaone ni nini vitu.